Alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwanza ningependa kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Mafia Boxing Promotion, ni jambo kubwa wameufanya kwa kutokubagua au sio kwa ajili ya Mafia peke yake, ni kwa kila bondia, na hii pia nimeifurahia kutokana na uongozi wa Tanga umetupa dhamana kubwa, na kama Mafia katupa nafasi kikubwa. Hamasa ni kubwa, wapenzi wadau wa ngumi, tukutane Tanga tarehe 16 mwezi wa 11. Burudani itakuwa ni nyingi sana. Amefanya jambo kubwa, amechanganya, kila ladha zitakuwepo. Kwa hiyo tuje kwa wingi, yangu ni hayo.
Swali hapa.
Oscar, fight ya mwisho ambayo Watanzania walipitia machoni mwao ilikuwa dhidi ya Tony Rush na ulipoteza. Waambie sasa Watanzania na timu yako ya Knuckles kwa ujumla, ni nini ambacho unaenda kukifanya Tanga?
Kikubwa kuna surprise kubwa, usimamizi mzuri wa timu yangu Knuckles Camp chini ya kocha wangu la Majaa. Hakuna kilichopungua chochote. Nadhani ilikuwa ni kimchezo, ipo mechi kirudiwa hata kesho. Tuko tayari.
Oscar, bila shaka watu wengi wanatamani kuona ni mechi kati yako wewe na Tony Rush. Ingawa Tony ni kama hataki tena kuendelea na safari, kama kuchagua njia yake. Kuelekea pambano hili ambalo Mafia amekupa nafasi, ni salamu zozote unaenda kumtumia Tony kwamba hii haiishi mpaka iishe, au wewe na Tony na wewe mshamalizana na umechagua njia yako?
Hamna, hii sio kama salamu. Hii inaenda kuwakumbusha watu kwamba kupoteza sio kwamba namna gani vipi. Mimi naamini kwamba mpinzani anaamini mimi ni bondia aina gani, na kwa katika karia yangu hii ni yani ilikuwa ni leli tu yeye kurudi basi, lakini sio karia yake, na hata kama ikiwa kesho niko tayari.
Pambano la mwisho wakati anacheza bondia kutoka Knuckles na Habibu Mpengo, tulitupiana maneno wewe na Habibu, na Habibu akatangaza hadharani kwamba bwana, mimi niko tayari kucheza naye dogo kama anahisi ya maji anayaweza. Una lolote la kumwambia brother Habibu kwamba okay, tupimane umri?
Sina cha kumwambia kwa sababu alikuwa kapteni gym, baada ya kuwa ametoka katika kambi yetu na sisi bondia wetu alipewa nafasi pia na Mafia. Kwa hiyo ilikuwa kivovote lazima nisike kwenye timu yangu. Salamu sio kwake, kwa bondia yoyote, yani nikipewa kazi yoyote iwe ya nje ya ndani. Na imani muda mrefu umenimisi, kwa hiyo tukutane Tanga ndugu zangu. Mambo mazuri yapo Tanga huko. Tarehe 16 mwezi wa 11.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Paulo Magesta. Kwa mpenzi wa ngumi nadhani mnanijua. Cha kwanza kabisa nashukuru Mafia Boxing kwa kuniona kurudi tena ulingoni dhidi ya mpinzani Oscar Richard. Cha pili nashukuru uongozi wangu BMM Maibo Mwisho, bodaboda Maibo Mwisho kwa kunizingatia mpaka nimefika hapa. Maandalizi mazuri chini ya mwenyekiti wangu Ramadhani Mwela na nilio Hamisi Mwela, katibu wangu Ramadhani Dula Kidali Yusufu, kwa pamoja nashukuru. Cha tatu nataka niongelee mchezo. Oscar Richard sawa ni bondia mkubwa, namheshimu naye inabidi aniheshimu, sababu mimi sio novice. Ngumi kitawaka tarehe 16 mwezi wa 11 Tanga Mkwakwani.
Kuna swali lolote?
Wao inakuwa sio kweli. Kwa sisi wenyewe ni mabondia, tunafanya mazoezi na upinzani unaonyeshwa ule ule. Na Oscar kama nilivyosema sio bondia wa kumbeza, sawa ni bondia mkubwa na timu yake kubwa, lakini upinzani utaonekana kutokana na mimi mwenyewe, uongozi wangu umenisimamia vizuri, kwa asichukulie poa, kitawaka.
Kipindi Mafia wanakuletea mtu wa kupigana naye, ni uliambiwa tu taarifa atapigana na Oscar ama wewe ndo ulimchagua Oscar?
Mimi niliambiwa nitapigana na Oscar na kutokana na mimi nishafanya sana mazoezi na yani lolote na kuja mbele, kutokana na mimi nishafanya sana mazoezi. Kwa mimi bondia, chochote kinachokuja mbele nakubaliana nacho, sababu ndio kazi yangu. Yeah.
Bila shaka Oscar atafanya kwako kama kusafisha kile alichokifanya mbele ya Tony Rush. Unamwambia nini Oscar na naamini labda wewe ndio kocha wake kumsafishia kile alichokipoteza katika daladala?
Kwanza nataka nimwambie Oscar, yeye mwenyewe ananijua mimi nani na mimi sio daraja. Tulicheza Ubungo Plaza pale, walimpa mkanda kwa pointi, ila mimi sikulizika nayo. Yeye mwenyewe anajua mimi nani na mimi sio bondia kwa kunibeza. Hata ukikaa mkimuuliza hapa kwamba kitawaka asichukulie poa.
Oscar anataka kujibu nani? Oscar, hebu pambano lake na huyu bwana mkubwa.
Itakuwa ndo vizuri sababu kajiponza, kaingia mwenyewe. Sawa sawa.
Sawa. Haya, kuna swali kwa kakaangu.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agents, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.